Majeshi, majeshi. Siku ya leo ni siku ambayo Mungu anataka kuongea na mtu. Amen. Huu ni mwezi wa kufukua visima. Amen. Nani anakumbuka tulifukua kisima gani Jumapili iliyopita? Kisima cha karama. Sasa leo nataka tufukue kisima kimoja ambacho watu wengi hawachukulii kama ni kawaida kuwa na afya njema. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu dunia imejaa magonjwa na watu wameugua mpaka wanawaza ya kwamba kuugua ni kawaida. Hebu mgeukie mwenzako mwambie kuugua sio kawaida. Lakini kingine cha pili, siku hizi watu wameshazoea kuondoka wakiwa wadogo. Kwa hiyo utasikia mtu amefariki ana miaka 80, wanasema amekula chumvi. Amekula chumvi. Ameishi umri wake. Anaondoka mtu ana miaka 70, wanasema angalau aliishiishi. Utasikia mpaka na vijana wanasema hivi tutafika kweli sisi 70? Ya kwamba kuna kawaida mpya ambayo imetengenezwa na dunia ya kwamba kuishi na magonjwa ni kawaida. Kwa dunia imefika mahali imeleta a new norm ya kwamba hata baadhi ya magonjwa yamepewa majina mazuri mazuri ili tuyazoee. Haleluya. Usiseme mgonjwa wa ukimwi, sema mtu anayeishi na VVU. Unaelewa eh? Yaani anaishi na virusi kwa amani, kwa namna fulani ambayo akitumia dawa zile za kila siku maisha yake yataendelea. Amen. Mgonjwa anayeishi na kisukari, ya kwamba akipata dawa zake kila siku ataishi maisha marefu. Lakini uwe mwangalifu vyakula gani unakula, uwe mwangalifu ni stress uziepuke. Dunia hii utaepuka stress. Majeshi, majeshi. Usipopata za watoto utapata za wafanyabiashara ambao wamekudhulumu hela zako. Usipopata za wafanyabiashara wale tulioajiriwa utapata za bosi. Usipopata za bosi utapata za mwalimu ambaye anataka kufelisha. Yaani amewekwa tu na shetani kwa ajili ya kukufelisha. Yaani hana sababu yoyote. Yaani profesa amewekwa chuoni, kazi yake ni kuzuia watu wasio maprofesa. Haleluya. Anataka kukuonyesha yani kupata uprofesa ni kazi ngumu. Kwa hiyo amewekwa pale na shetani kwa ajili ya kuleta stress. Kwa hiyo ukisema kwamba mgonjwa wa kisukari usipate stress na kushangaa, kwa sababu vileta stress duniani viko vingi mno, vingi mno. Asubuhi, mchana, jioni utakutana navyo tu. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka tufukue kisima kimoja kinaitwa afya njema na maisha marefu. Amen. Kisima kimoja kinaitwa afya njema na maisha marefu. Ni kawaida kabisa, kawaida kabisa kwa wana wa Mungu kwenda kanisani kwa ajili ya kuombewa, si ndio eh? Kuponywa magonjwa. Na karama mojawapo ambayo tuliiona ni karama ya kuponya magonjwa, si ndio eh? Kuombea mtu akapona, karama kabisa Mungu ameiweka. Lakini Mungu ameweka ile karama kwa nini? Kwa sababu magonjwa mengi yapo na watu hawajaamua kufukua pale ambako wanatakiwa wafukue ili aishi kwenye afya njema, asiende kuombewa. Yaani ukienda kanisani uende wewe kwa sababu unayo karama ya kuombea wengine, sio kwa sababu unakwenda kutafuta uponyaji. Je, watu hawataugua? Wataugua. Kwa nini? Kwa sababu sio wote wanaolitii neno la Mungu. Kwa sababu kinyume tu na neno la Mungu lazima ugonjwa uko pale. Haleluya. Mshahara Wa dhambi ni mauti. Kabla mauti hayajaja, kunatangulia kwanza ugonjwa. Kwa kimsingi magonjwa ni process ya kumpeleka mtu mautini. Kwa kabla yule malaika wa mauti hajaja, kabla mauti haijaja yenyewe, inamtanguliza mwenzake anayeitwa ugonjwa, akidhoofisha mwili, mwili ukiisha kabisa ndio mauti anakuja. Haleluya.
Amen.
Lakini this is just a new norm. Hii ni kawaida tu mpya ambayo dunia inalazimishwa kuamini. Ukisoma historia kwenye Biblia utagundua ya kwamba sisi tunaanza kuamini kutokea kwa baba yetu Ibrahimu, si ndio eh? Anayeitwa baba wa imani. Kwa hiyo ukisoma maisha kabla ya Abrahamu utagundua ya kwamba Abrahamu aliishi kwenye kizazi cha 20 baada ya Adamu kuumbwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwa nini tulifika mahali mambo yakaharibika. Lakini mambo yameharibika kwa sababu moja tu ambayo nitakutajia baadaye, ambayo tukidili na sababu hiyo kuna vitu vingi duniani vitabadilika. Haleluya.
Amen.
Adamu ameumbwa kama mwanadamu wa kwanza, si ndio eh? Adamu aliishi miaka 930. Amen. Miaka mingapi? 900. Yaani alikuwa anakaribia miaka 1000, akachelewa kidogo kama miaka 70 tu. Kwa zamani zile ukifo na miaka 300 wanaona mbona huyu mtoto kafariki? Katoto kadogo kabisa. Miaka mingapi hiyo? 300. Hicho kicheko kina maana yake. Seti, mtoto wa kizazi cha pili baada ya Abrahamu, alikufa ana miaka 900. Hiyo ya nani ya Abrahamu unaipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Baadaye utajisomea wewe mwenyewe. Sitaki nisome kwa sababu sio somo langu, nataka tu nikuwekee msingi ili nikiwa ninakwambia maisha marefu yapo, ujue ya kwamba part of God's original plan ni mwanadamu aishi maisha marefu.
Amen.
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 Yaani Mungu alipokuwa anaumba dunia na akawa anamuumba na mwanadamu, alikuwa mwanadamu huyu aishi sio tu maisha marefu, aishi milele. Na umilele huo bustanini akiwa ana roho na mwili. Kwa sababu hebu waza, Adamu amewekewa miti ya aina hizi mbili kwenye bustani. Mti mmoja ni mti wa uzima, si ndio eh? Mti wa uzima ule kama mtu akila anaishi milele, hafi. Huo mti unakutana nao kwenye Mwanzo, unakuja kukutana nao tena kwenye Ufunuo, ya kwamba kwenye Ufunuo unakula kama ukishinda, lakini kwenye Mwanzo ulikuwepo tu na haujakatazwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Nataka kusema nini? Kama Adamu angeamua achume tunda la mti wa uzima akala kabla hajatenda dhambi, angeishi milele bustanini. Kwa hiyo kungekuwa kufa hakuna. Lakini alivyochagua ale kufa, ale kifo, alishaambiwa kabisa ukila matunda ya mti huu hakika utakufa. Kwa hiyo akachagua kufa, ndio watu wakaanza kufa pale. Lakini pamoja na Adamu akiwa ameshatenda dhambi, akiwa ametenda dhambi, ingawa Biblia haituambia alitenda dhambi akiwa na miaka mingapi, lakini ukichimba vizuri, wasomaji wa Biblia, uende ukatafute alikula tunda, alitenda dhambi akiwa na miaka mingapi, Biblia itakwambia. Lakini aliishi miaka 900 na ngapi nimesema? 930. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5. Laini ya pili, kizazi cha pili ambacho alizaliwa Seti, alikuwepo Seti, aliishi miaka 912. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 8.
Baada ya Seti, kizazi cha tatu akafuata Enosh, akaishi miaka 905. Yaani watu walikuwa wanacheza wapi? 900, 900 pale. Kizazi cha nne aliishi mtu anaitwa Kenani, akaishi miaka 910. Kizazi cha tano akaishi mtu mmoja anaitwa Mahalaleli, aliishi miaka 895. Akaishi kizazi cha sita mtu anaitwa Yared, aliishi miaka 962. 9, 6, 2. Umri wa mtu
Akamzidi mpaka babu yake.
amemzidi babu yake. Babu yake ameishi 930, yeye jamaa akaishi 962. Enoko aliishi miaka 365. Miaka 365 tu. Lakini Enoko kwenye wakati wake wakawa wanamshangaa, mbona dogo umeishi miaka michache? Lakini Biblia inamtetea, inasema huyu hakufa. Enoko akaenda na Mungu mpaka akatoweka. Kwa hiyo ule uhusiano wake na Mungu alienda nao, akawa na uhusiano na Mungu mpaka Mungu akamtoa akaondoka naye. Kwa hiyo miaka 365 hii sio kwa sababu alikufa mdogo, kwa sababu hakufa wala hakuzeeka. Kwa hiyo Biblia inaeleza kabisa Enoko walked with God until he was no more. Akaenda na Mungu mpaka akatoweka. Haleluya.
Amen.
Lakini miaka mingapi? Mtu ameenda na Mungu miaka 365. Kwa hiyo huyu anaonekana kwenye kizazi cha saba hapo ni mtu aliyeishi maisha madogo. Kuna mtu anaitwa Metusela, aliishi miaka 969. Ni ukweli wa Biblia. Utasoma hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 27. Usije ukawaza baba haya ameyapata wapi? Yapo, yameandikwa kwenye Biblia yako. Na Metusela ndiye mtu aliyeishi maisha marefu kuliko binadamu mwingine yeyote. Kwa sababu baba yake Adamu alikuwa na 930, jamaa akapiga 969. Kamzidi baba yake, babu yake wa babu wa babu kama miaka 30 na hivi. Kwa hiyo huyu Metusela ndiye aliyeishi kuliko wanadamu wengine wote. Kizazi cha tisa, mtu mmoja anaitwa Lamek akaishi miaka 777. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 31. Na Nuhu aliyekuwa yuko kizazi cha 10, aliyefunga kizazi cha hao wenye haki waliotenda dhambi, ambaye baba yao amekosea lakini wanahesabiwa bado wenye haki. Nuhu akawa wa mwisho pale, kizazi cha 10. Alikuwa na miaka 950. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 29. Kwa tunaona vizazi 10 kutoka kwa Adamu mpaka kwa Nuhu, watu wanaishi miaka, yani aliyeishi maisha madogo kabisa, na ni kwa sababu alimpendeza Mungu, Bwana akaondoka naye asione mauti, alikuwa Enoko, alafu aliyefuata ni Lameki aliyekuwa na miaka 77. Kwa hiyo huyo 77 naye anaonekana mbona anakufa kijana, una miaka 200 ya kuishi alafu umekufa. Lakini anaongelewa kufa akiwa na miaka 777. Amen. Kizazi cha 11, kizazi cha 11 kinatokea baada ya gharika. Kumbuka Nuhu alikuwa ndiye aliyefunga hicho kizazi cha kina Adam, kizazi cha 10 kabla ya gharika. Kwa hiyo baada ya gharika hao watu wanaishi maisha tofauti kabisa. Kinakuwa ni kizazi kingine kilichozaliwa pale cha tofauti. Angalia kizazi hicho.
Ukitaka kuongelea gharika ni lazima ujue sababu iliyosababisha gharika. Adamu amekosea. Amen. Lakini baada ya kufukuzwa kutoka kwenye bustani, yeye hakuendelea kumuudhi Mungu. Kwenye dhambi humo, baada ya Mungu kusema ya kwamba nisimwache Adamu kwenye bustani asije akatoa matunda ya mti wa uzima akaishi milele, lakini akaishi ana dhambi, Mungu akamfukuza bustanini, akaweka malaika kerubi alinde bustani. Na kerubi yule maalum alikuwa analinda nini? Mti wa uzima, kwa sababu kulikuwa na uwezekano Adamu akarudi akanyemelea mti wa uzima, alafu hawezi kuuawa, hawezi kufa. Lakini Mungu akasema huyu lazima afe kwa sababu nimesema. Amen. Kwa hiyo sasa wameenda, kikazaliwa kizazi kingine hapo katikati. Sasa baada ya watu kuongezeka duniani, wakazaliwa watu ambao wanamuudhi Mungu kwa makusudi, wanafanya dhambi hatari, wanafanya dhambi hawezi kulinganisha. Mpaka Mungu akafika mahali kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 anasema sitashindana na mwanadamu daima, roho yangu haitashindana na mwanadamu. Aliposema hivyo, maisha ya wanadamu yakapungua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 anasema sitashindana, roho yangu haitashindana na mwanadamu daima, umri wake utakuwa miaka 120. Unaweza sasa ukaona picha ilipoanzia ya kwamba mwanadamu maasi yalivyoongezeka duniani, Mungu anajuta kwa nini nilimuumba huyu mtu. Kule nyumba kuko okay, kuko fine. Nuhu amefikisha miaka 900. By the way, Nuhu alijenga safina kwa miaka 120. Kwa hiyo akiwa na miaka kama 870 anajiwa na Mungu, anamwambia Bwana, utengeneze safina sababu nataka kuangamiza dunia. Akampa pale vipimo, akatengeneza, gharika ikaja, dunia ikaanza upya. Kwa hiyo tunaanza kuona sasa generation mpya ambayo imepita baada ya gharika. Shemu mtoto wa kwanza wa Nuhu akaishi miaka 600. Hapo inaonekana viumri vipo vipo, si ndio? Kaumri bado kapo kapo. Akafuata kizazi cha pili baada ya hapo akaishi mtu anaitwa Arfaksadi, akaishi miaka 438. Imepungua ngapi hapo? Karibia 200 imekata. Hapo unapata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11 mstari wa 10 hadi 11 habari za Shem. Alafu Mwanzo sura ya 11, 12 na 13. Kizazi cha tatu akafuata mtu anaitwa Shela, akaishi miaka 433. Akafuata kizazi cha nne Eberi miaka 464. Ishapungua, ishakuwa nusu kabisa ya wale walioishi kabla ya gharika. Akafuata kizazi cha tano ikapungua tena nusu, akaishi mtu anaitwa Pelegi miaka 239. Akafuata Reu akaishi miaka 239 kama mwenzake. Serugi miaka 230. Nahori miaka 148. Yaani imeshuka sha. Tera baba yake Abrahamu aliishi miaka 205. Alafu kizazi cha 20 ambako ndio Abrahamu, ambako sisi ndio tunatega pale, ndio tulianza sasa kuishi kwa imani ya kwamba ili uhesabiwe haki lazima uishi kwa imani. Baba wa imani. Ningetamani baba wa imani aishi miaka 900 ili na sisi turithi. Baba wa imani ndiye umri uliishiaga pale, akaishi miaka 175. Mwanzo 25 mstari wa 7. Majeshi majeshi. Kwa hiyo tunaona historia hiyo ya kwamba kwenye original plan Original plan ya Mungu ni kwamba mwanadamu aishi milele. Baadaye akatoka kwenye kuishi milele akaishi muda mrefu. Akatoka kwenye kuishi muda mrefu mpaka miaka 120. Kwa hiyo Abrahamu anaishi miaka 120 kwenye Mwanzo sura ya 25, lakini Mungu amesema kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 ya kwamba mwanadamu umri wake utakuwa miaka 120. Kwa nikiwa naongea na wewe sikuombei miaka 200. Hapo natafuta ngapi? Angalau 120. Lakini kwa sababu dunia ishaona yani kufa ni kawaida, watu wanakufa wana 50, alafu watu wanamsifia. Wasifu wa marehemu. Alisoma shule, akafanya hivi, akaenda kule, akaenda Ulaya, akarudi miaka 56 kafa.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Asante, umenielewa. Amen. Hey, nani miaka 60? Tena miaka 60, babu. Babu yetu jamani, nimefiwa na babu. Alikuwa na miaka mingapi? 60. Nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani babu hey! Hajaanza kula kulingana na Biblia, sio kuimaliza. Yaani hiyo chumvi yenyewe hajala kabisa. Yesu Kristo alipokuja sasa duniani, ndicho nataka kuongea na wewe ya kwamba yeye anaitwa mti wa uzima, sio? Kwa hiyo ukila yeyote anilaye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hatakufa, na ajapokuwa amekufa ataishi tena. Haleluya. Kwa hiyo hicho ni kisima ambacho watu waga hawahangaiki nacho, hawafukui kwa sababu hawajui historia. Yaani mtu unaishi duniani unasema tu hata mtu akikuaga tuonane basi kesho saa 4 Mungu akipenda.
Na jana.
Hii ina maana gani? Yaani huna uhakika.
Na imani yake.
Haleluya. Yaani unapokuwa unamwambia mtu Mungu akipenda, ina maana vyovyote vile atakavyoamua Mungu usiku wa leo itakuwa hivyo hivyo. Na hiyo inasababishwa na nini? Hatuishi kwenye ahadi za Mungu. Theory mbalimbali. Kwa nini baada ya gharika watu walianza kuishi maisha mafupi? Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba Mungu hataki kushindana na mwanadamu kwa sababu ya dhambi zake. Kwa hiyo akapunguza umri wake mpaka miaka 120. Lakini Mungu akisema jambo, ukiona kwamba halijatokea asubuhi, usiwaze ya kwamba halipo. Majeshi, majeshi. Yaani Mungu amesema umri wa mtu utakuwa miaka 120. Tumeanza kuja kuona 100 kwenye kizazi cha 10 baada ya kusema. Kwa nini? Kwa sababu hakika yake Mungu akisema neno lolote lile, lazima hilo neno litatimizwa. Amen.
Amen.
Yaani hilo neno lazima litatimia, including maneno ambayo Mungu amekwambia kuhusu adui zako, including maneno ambayo Mungu amekwambia kuhusu maisha yako wewe binafsi. Mungu amekuahidi vitu vingi, lakini kwa sababu unaona yani kama vile vinachelewa, wewe unaanza na kuhangaika na kukimbia kimbia.
Siku ya leo nimetumwa na Bwana nikwambie usihangaike, kwa sababu ahadi ya Mungu imehakikishwa. Ahadi ya Mungu imethibitishwa. Hata kama itachukua miaka 10, miaka 20, hilo jambo alilokuambia Mungu lazima litatokea. Haleluya. Kwa hiyo watu wamepungua, mmoja akaishi miaka 600, aliyemfuata kwenye kizazi cha 10 akaishi miaka 175. Kwa hiyo ina maana ahadi ya Mungu imesimama kwa zaidi ya miaka 600. Haleluya. Jambo ambalo amelisema ya kwamba umri wa huyu mwanadamu, umri wake wa kawaida utakuwa miaka 120. Ndio maana nikakwambia saa hizi, yani hata usiwaze sana, usiwaze sana miaka 900 kwa sababu hutapata. Haleluya. Usiwaze 600. Angalau basi ahadi yake, angalau basi ile aliyosema minimum yake 120. Kwa nini sasa Abrahamu ameishi 175? Ameishi 175 kuonyesha ya kwamba ukimpenda baba wa imani utaishiishi zaidi kuliko ahadi ya Mungu. Kwa sababu hii pia inanifundisha ya kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukabadilisha standard ambayo Mungu ameiweka ukaenda juu ya standard hiyo. Amen. Enoko akaenda na Mungu mpaka akatoweka. Wanadamu wengine wote, Daudi alipokwisha kutimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yake, akalala na wazee wake, mwili wake uone uharibifu. Kwa wengine wote ukiondoa Enoko na Elia aliyechukuliwa kwa gari ya moto, wengine ilikuwa siku zikifika anakufa. Ndiyo maana Biblia inasema akafa umri wake miaka 950. Haleluya. Amen. Naangalia kwenye Biblia humu, sijui labda mtanisaidia. Sikuona sehemu ambako kwenye historia ya Abrahamu akawa amelala siku hiyo anaumwa. Yaani ya kwamba siku malaika walipokuja nyumbani kwake akawa anaumwa sana, wakamponya, alafu baadaye kaenda kuwachinjia mwana kondoo. Sijaona, si ndio eh? Kwa hiyo ina maana Abrahamu alifikisha umri wake aliokuwa amepangiwa na Mungu na akaondoka naturally kabisa. Je, watumishi wa Mungu hawaumwi? Elisha akafa kwa ugonjwa uliomuua, si ndio? Imeandikwa, ipo. Lakini you know why? Ni jambo moja kuwa na upako, ni jambo lingine tofauti kabisa kuishi kwenye ahadi za Mungu.
Amen.
Ndio maana kuna washirika wa kawaida tu wataishi miaka 120, miaka 130, wahubiri wanaishia 56, 40, 50 na ngapi, 60, umeenda. Na watu watakuwa wanakutia moyo, shujaa katorokea mbinguni, katoroka mapema. Shujaa, shujaa amerudi kwao. Umeachieve nini? Umefanikiwa nini? Unarudi nyumbani mapema, shujaa. Umewapeleka wangapi huko? Kwa sababu anasema atakayeongoza wengi kutenda haki atang'aa kama nyota. Umeongoza wangapi? Mwambie mwenzako, sikiliza hilo, hakuna kutoroka toroka. Hiki ni kisima ambacho watu waga hawakigusi. Hawagusi kwa nini? Kwa sababu hata wenyewe hawana uhakika. Hawakigusi kwa nini? Anawaza, kwa mfano nikisema nitaishi miaka 120 alafu nisipoishi Usipoishi hautakuwepo hata kuwaona wanaokusomea. Umeshaenda zako kwa Baba. Majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Lakini kingine, watu wanashindwa kulipa gharama ya kwenda kule, gharama ya kuishi hivyo, kwa sababu kuna gharama ambayo anatakiwa kulipa. Ukisoma Biblia kitabu cha Isaya sura ya 53 unaona kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sio? Mojawapo ya kazi aliyokuja kufanya Yesu ni kuleta uponyaji. Why? Kwa sababu alikuwa anajua kuna magonjwa mengine yanaletwa kabisa na Ibilisi. Anasema huyu binti wa Abrahamu ambaye Ibilisi amemtesa miaka hii, ilikuwa na maana ya kwamba amefungwa, kuna pepo ndani ambao wamemfunga. Yesu akaja kufanya hiyo kazi. Haleluya. Lakini kuna uwezekano wa kuishi bila hicho kifungo, sio? Kwa sababu kile kifungo kuna sababu inayosababisha mtu afungwe. Sehemu nyingine Yesu anamponya mtu, anamwambia enenda zako usitende dhambi tena. Ya kwamba kifungo kile kilikuwa kinatokana na dhambi. Sasa watu wanatoa theory mbalimbali. Mtaalamu mmoja akasema ya kwamba eti baada ya gharika pale watu walibadilisha lifestyle. Kwanza wanasema zamani kabla gharika haijatokea kulikuwa na maji ambayo yalikuwa yametengeneza yamekaa kwenye anga. Kwa hiyo baada ya gharika yale maji yakaondoka, kwa hiyo watu wanapigwa na jua moja kwa moja, kwa maisha yanapungua. Haleluya. Anasema kabla ya gharika watu walikuwa wanakula mboga mboga na matunda matunda, lakini baada ya gharika Mungu akamruhusu Nuhu watu waanze kula nyama. Sasa niambie, mbuzi alizokuwa anafuga Habili zilikuwa za nini? Lakini ni agizo la Mungu ya kwamba wanyama wote amekupa itakuwa ndio chakula chako, na mimea kila namna itakuwa ndio chakula chako kwenye Mwanzo. Kwa hiyo kula nyama, hao ni vegetarians, wale ambao hawana imani. Anasema mtu mmoja ana imani hula vyote, mwingine hana imani hula mboga mboga. Kwa ukikutana na mla mboga mboga anakwambia ya kwamba Nuhu aliishi miaka 950 kwa sababu alikuwa anakula matunda na mboga mboga. Lakini tunaambiwa mmoja ana imani hula, mwingine hana imani hula. Kwa hizo ni theory za aina mbalimbali. Mwingine anasema baada ya gharika mazingira yaliharibika, kwa hiyo watu wakawa wanaishi kwenye mazingira mabaya. Au ni wana mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, kwamba unaishi miaka michache kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tushakubaliana na hilo, hata Wakristo walishakubaliana na hilo kwamba tunaishi miaka 45 kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi. Ila jambo ambalo hawaongelei ni kwamba wanadamu wanaishi maisha mafupi kwa ajili ya uovu. Hawasemi hilo, kwa sababu kila anayesema mboga mboga ana uovu wake. Mabadiliko ya tabia nchi sio kwamba anasema kwa sababu anataka muishi vizuri. Kuna hela ziko mahala anataka kuziiba, anatumia mabadiliko ya tabia nchi, climate change, na wanayapa majina mazuri. Yeah, it's a international global discussion on environmental conservation. Majina mazuri kabisa. Wanasahau ya kwamba kinachoharibu hayo mazingira ni dhambi.
Anasahau ya kwamba kila damu inayomwagika kwenye ardhi inakuwa inanena, ardhi hiyo inakauka. Laana za kwenye nchi, kwa sababu aliyesema mwanadamu atakuwa na miaka 120 amesema kwa sababu mwanadamu ameudhi. Kwa hiyo wengine wote wakiwa wanaongelea kwa nini tuishi maisha mafupi, hawaongelei Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, ambayo kama tunataka kupata mabadiliko ya kweli ni lazima tufike, turudi Mwanzo, tuanze kufix kule pale tulipoambiwa ya kwamba itakuwa miaka 120, waanze kuifanyia kazi pale. Kwanza kutafuta ni kitu gani kinaweza kikaturudisha mpaka kwenye bustani ya Eden. Sio kama mtu ananielewa au naongea vitu vigumu sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba sababu inayotolewa kwa nini watu wafe, kwa nini kuwepo na magonjwa, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini mimba ziharibike, hazigusi uhalisia ya kwamba ni nini. Kwa sababu dunia yote utafanya kila kitu, ukitoa tu Biblia, ukimtoa Mungu, manake ukitoa Mungu kwenye plani yako ya kuishi muda mrefu, ujue umechagua kushindwa. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu kilichoanza ni dhambi. Mwanadamu ameanguka. Biblia inatuambia kwa mwanadamu mmoja, kwa mtu mmoja, dhambi iliingia ulimwenguni ikawapata wote. Na kwa mwanadamu mmoja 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 mwingine alipokuja duniani, ile dhambi ikaondolewa. Kwa hiyo hakuna plani yoyote atakayoitengeneza mwanadamu huku akiwa amemwondoa Mungu au akiwa ameliondoa neno la Mungu itakayofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanaishi tu maisha marefu, walikuwa wanaishi maisha marefu tu, lakini things went wrong wakati walipoanza kushindana na Mungu, ambacho ukiangalia sasa ndicho kinachoendelea duniani kote. Haleluya! Mwanadamu anaishi zake maisha ya ovyo ovyo, anapiga pombe zake na nini, alafu mambo yakianza kwenda mrama, unaenda kumfanyia dialysis, kuosha figo ambayo ameiharibu mwenyewe kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Na kuna mtu waga anapelekwa baa, ndio kaa hapa na ninakuchagulia leo unywe konyagi. Au wale wa kijijini, kaa hapa, pombe yako leo gongo. Hamna. Anatoka mwenyewe nyumbani, tena the wife akimzuia anamwangalia, baadaye anatoroka anaenda. Baadaye mambo yakienda mrama, ndugu wanakaa, jamani, dialysis, changieni hela. Lakini what happened? Usipochanga unawaza huyu ndio mchawi, anataka ndugu yetu afe.
Nakula mitaji yetu.
Lakini ni kama vile mambo mengi yanayotokea duniani yanatokea kwa sababu ya uchaguzi anaofanya mwanadamu. Siku ambako mwanadamu aliamua ashindane na Mungu, Mungu yeye akasema sishindani na mwanadamu milele, sababu I have the capacity. Kushindana na mwanadamu miaka 900 ni mateso makubwa sana. Mungu akawaza angalau nipunguze ili nikishindana naye iwe miaka 120. You can imagine the drop kutoka Nuhu, mtoto wake mmoja anapunguziwa miaka 600, wanaofuata wapunguziwa miaka 200, aliyefuata wapunguziwa miaka 200.
Mpaka leo. Kwa wanadamu wameishi duniani kwa umri wa wastani ukijumlisha mpaka na wakina Enoko ambao hawakuishi sana, wastani wa miaka 819. 819, 817 kabla ya gharika. Yaani ukichukua umri wa watu wote alafu ukaujumlisha ukagawanya kwa idadi yao, unakuta mtu in average alikuwa anaishi miaka angalau 800. Amen. Walipokuja, yani mara tu baada ya gharika, vizazi 10 vilivyofuata wakawa wanaishi kwa wastani wa miaka 300. Lakini nini? It's a choice. The choice that the man made. Ni uchaguzi ambao mwanadamu aliufanya. Kwa hiyo kumbe tunajifunza wakati wa kufukua kisima cha afya na maisha marefu, inabidi tuanze kufanya uchaguzi fulani fulani kwa hiari. Haleluya. Tutashangaa sana kanisa letu hili la ajabu sana. Huwa hatufundishi sana kufanikiwa, sio? Miela, receive your car. I receive. Watu ongelei sana.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu it's an automatic process. Kupata gari kunategemea na mafanikio yako ya rohoni. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo the moment ambayo mtu anachagua kufanikiwa rohoni, vitu vingine, afya pamoja na mali, it's not something you should spend your time praying for. Hallelujah. Unanielewa?
Amen.
Baba alisema jamani, tusiwe tunaomba. Yaani nataka nikwambie kabisa, kama unaombewa ili upate gari na rohoni hujafanikiwa, utachelewa. Mimi nakuhakikishia kabisa, labda kama umefanya urafiki na shetani. Hallelujah.
Amen.
Kama umekwisha kufanya urafiki na shetani, I don't bet on that. Lakini kama unamtegemea Mungu wa mbinguni ambaye ni roho, nataka nikuhakikishie, haujafanikiwa rohoni, haufanikiwi mwilini, haufanikiwi. Kwa unapomwona mtu ana bidii kwenye mambo ya Mungu, anafanikiwa rohoni, mfuatilie, usimjaji siku ya kwanza. Ya kwamba usianze kumrushia mawe mwaka wa pili ya kwamba wewe tangu umeanza kuomba, tangu umeanza kwenda kanisani, tangu umekuwa sijui mwana nini, mbona hujafanikiwa? Don't. Hallelujah.
Amen.
Don't. Usianze kumzodoa tu wiki ya pili tu. Wewe umeokoka, umeanza siku hizi kwenda kanisani, umepata nini sasa? Mbona maisha yako yako vile vile? Just sit down and watch. Mwangalie. Mungu amesema mwanadamu maisha yake yatakuwa miaka 120, na baada ya miaka 600 ndio mtu wa kwanza mwenye miaka 100 na anaanza kuonekana. Watu waliokuwepo wakati huo wanawaza, Mungu muongo, mbona jamaa akaishi miaka 600 na gharika imepita? Si usubiri. By the way, Shem ameingia kwenye safina akiwa ana akili zake, akiwa na mke kabisa, si ndio? Sababu ameingia watu watano, huyu mtu mzima. Na enzi hizo ukisikia ana mke miaka 400. Sasa hivi kinachowatia vijana wangu wasiwasi ni nini? Anawaza, mimi saa hizi nimefikisha miaka 26, sina hata mchumba, hakuna hata anayeniambia I love you. Jamani, mimi maisha yangu yatakuwaje? Wewe 26. 26. Binti akifikisha miaka 30 mpaka anaanza na kujirahisisha, kaka utukufu, kaka majeshi utukufu, kwa sababu amefikisha miaka 30.
Anasema imekuwa jioni.
Na hata maombi yanabadilika.
Maombi ya kuamsha damu yanakuwa mengi. Wachungaji pia tunapata kakazi fulani, tunaonwa mara kwa mara. Baba, Mungu hajakufunulia lolote kuhusu hilo swala hilo. Miaka 30 tu. Kinachosababisha hayo ni nini? Tumaini la kuishi miaka 120. Wengine washadanganywa, nyama usile. Ndugu yangu, Hayo mengine achana nayo. Amen. Concentrate, go back to the original plan. Turudi kwenye original plan. Mwandishi wa Zaburi alipoona mambo yamekuwa magumu, ndugu yangu, hebu nifungulie Zaburi ya 90 mstari wa 10. Jamaa akaona mambo yamekuwa magumu, akasema eti maisha yetu tukiishi miaka 70, tukiwa na nguvu 80, wewe tupunguzia. Naomba usome kwa sauti tafadhali.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara.
Yaani huyu alishakubali ya kwamba tabu hizi nikipata 80 na nitosha, mimi nakataa, nataka 120. Haleluya. Kwa maana hiyo leo ukimwona mtu ana miaka 90 wanamshangaa eti jamani ana miaka 90 bado anatembea. It's a promise. Na Mungu hajatuambia tukifika hiyo 120 eti tutakuwa tunabebwa tunatolewa nje kwenda kuanikwa. Kwa gunia la mahindi. Haleluya. Haleluya. Alikuwa anamaanisha tu ya kwamba ikifika wakati utaondoka kwa amani. Simeoni alikuwa na miaka kama 80, si ndio? Umri wake wote amemtumikia Mungu, alikuwa na ahadi ya kwamba siku akimwona Kristo anaweza akaondoka. Siku Kristo alipokuja, jamaa akaadimiti, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kwenda hekaluni, alikuwa anafunga, anaomba, anaisubiria ahadi ya Mungu. Kwa kumbe hata kuishi maisha marefu ni ahadi ya Mungu ambayo unatakiwa kuisubiria. Na hapa ninasema kama Kristo atachelewa chelewa, kama atawahi tunaenda zetu mbinguni, maisha marefu ya nini? Tutaenda kuishi huko. Wale tuliokuwa kwenye maombi, Baba ametufundisha vizuri ya kwamba make sure unaenda na meli ya kwanza. Amen. Hilo tushamaliza. Lakini je, kama atachelewa chelewa? Kama akichelewa chelewa miaka 120, unagonga 120 yako, unaenda zako mbinguni unasubiria.
Miaka 100.
Anasema yeye atakapokuja wafu watafufuliwa kwanza, alafu baadaye tulio hai tutaungana nao. Amen. Kwa kama umegonga 120 unaenda mahala pako, unatulia, unamsubiri Kristo aje. Lakini kama atawahi kurudi, make sure unaenda na meli ya kwanza. Amen. Amen. Hii ina maana gani? In expectation of living 120 years, it will need sacrifice of holiness ambayo itakufanya hata kama Yesu akirudi uende. Kwa sababu ufupisho wa maisha, ufupisho wa uhai si unatokana na dhambi, unatokana na kushindana na Mungu. Kwa hiyo kama unamsubiri Kristo kana kwamba anarudi kesho, ina maana dhambi itakuwa haina nguvu juu yako. Kwa hiyo utamsubiri Kristo, kama akichelewa chelewa unajikuta umefikisha miaka 120, unaenda zako mbinguni kwa Baba. Haleluya. Sasa ile kaujanja ujanja ndio kanayosababisha matatizo hapo. Unakuja unamsubiria Yesu.
Hajarudi, unaona jioni imefika. Jichanganye. Angalia mwenzako mwambie wewe jichanganye.
Wejichanganye, watakuacha na meli ya kwanza.
Anarudi, tunaenda. Anachelewa, tunaenda bado miaka 120. Amen. Na sio miaka 120 ya matatizo. Eti mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, tena zimejaa tabu, huchanua kama ua na kisha utoweka. Ayubu anasema hai. Nianza kunielewa. Hiyo ni ya kukemea, ya kukemea kabisa. Nataka kufukua kisima cha afya.
Amen.
Kwani haiwezekani mtu wa Mungu kaishi kabisa haumwi?
Inawezekana. Inawezekana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Haiwezekani kuishi haumwi.
Inawezekana.
Wangapi wanasema inawezekana?
Mimi hapa.
Kisima hicho cha kufukua leo. Na kama yupo tayari ambaye anaumwa, damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kuponya. Amen. Amen. Nilikwambia Isaya 53 imeongelewa wazi kabisa ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, si ndio? Kwa hiyo kama kwa kupigwa kwake tumepona, yule ambaye tayari alishaumwa apone, alafu aishi kwenye afya isiyokuwa na ubishi. Hiki ni kisima ambacho watu waga hawaongelei. Hawaongelei kabisa. Na ni bahati mbaya sana. Ukija kwangu nikuombee, cha kwanza kweli nitakuombea kama unaumwa, lakini cha pili itabidi ufanye wewe. Mtu yoyote ambaye ni mgonjwa akiazimia na akatafuta eneo la kumtumikia Mungu, ule ugonjwa huo unaondoka wenyewe bila kulazimishwa.
Amen.
Amen. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Torati. Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 7, nisomee kuanzia mstari wa 12 tafadhali. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12.
Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mme wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia ile andiko liko conditional. Kwa hiyo watu wanapenda kile kisehemu cha pili ya kwamba atakubarikia, ataongeza maongeo yako, ila kile cha kwanza cha kuisikiliza sauti yake kwa bidii hawakitaki. Amen. Ya kwamba kumbe kinachoanza ni nini? Kuisikiliza sauti. Kinachoanza ni wewe kujisogeza karibu na Mungu ukamtumikia. Kinachoanza ni wewe kwenda mbele za Mungu ukaomba. Unapokuwa naomba mara kwa mara, anaona huyu yupo karibu hapa, anatekeleza kile nilichosema, ngoja nimuongezee na hiki, nimpe na hiki. Unaangalia Mfalme Suleiman alienda akatoa dhabihu, Biblia inasema akatoa ng'ombe 1000, akatoa kondoo 1000, akatoa sadaka za hatari. Wakati amemaliza kutoa sadaka mchana, usiku akiwa amepumzika, akaota ndoto. Mungu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Chagua jambo moja. Jamaa akawaza, nahitaji hekima, sababu vitu vingine unaweza ukavipata tu.
Akamwambia, naomba unipe hekima, uniongoze namna ya kuingia na kutoka, namna ya kuongoza hawa watu. Mungu akamwambia, kwa sababu hukuomba roho za adui zako, sababu hukuomba mali ujitajirishe, nimekupa hekima na hivyo vingine vyote. Biblia inamsaiti Suleiman kama mtu tajiri wa kwanza aliyeishi, na Biblia inasema hata kuwepo mtu mwingine kama huyu. Unawaza utajiri wake ulikuwa bilioni ngapi? Kwa utajiri wa trillions, ndio eh? Kwamba yaani matajiri wa saa hizi, tajiri namba moja hajawahi kuwa na utajiri mkubwa kama wa Suleiman, kwa sababu Biblia imekuambia tangu mwanzo ya kwamba neno la Mungu ni hakika. Hata kama itapita miaka elfu ngapi, hilo neno linabaki vile vile. Amen. Kwa nini? Kwa sababu kwenye viwango vya kimungu alishapima. Mungu anajua miisho, mianzo kutokea kwenye miisho yake. Mungu alishaona kabisa ya kwamba jinsi nilivyombariki huyu, sitakuja nibariki tena mtu mwingine duniani kama yeye. Alishaona dunia mpaka mwisho wake. Akiangalia haoni mtu atakayekuwa tajiri kama Suleiman. Ndio kasema, yaani huyu alikuwa tajiri namba moja duniani forever. Haleluya. Akina Bezos wakisikia haya wanaweza wakanirushia mawe, lakini ndio ukweli. Sababu Biblia inasema
Rekodi haijavunjwa.
rekodi haiwezi kuvunjwa hiyo. Alishasema labda Mungu atangaze tajiri namba moja mwingine zaidi ya Suleiman. Huyo huyo ndiye aliyekuwa na hekima kuliko wanadamu wote. Kwa hiyo hajatokea mwingine, labda atokee sasa hivi na Mungu amtangaze, na sijajua atamwandika wapi, kwa sababu atakayeongeza kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki, ataongezewa mapigo.
Basi umefungwa.
Kwa hiyo ukurasa ulishafungwa, hakuna pa kumuongeza, watabaki tu kwenye historia kudanganyana danganyana, tajiri namba moja duniani wa sasa. Kwa nini usiseme tu moja kwa moja tajiri namba moja duniani wa sasa, wa kizazi hiki? Kwa sababu most likely tajiri namba moja wa sasa hawezi kuwa tajiri wa zamani. Amen. Lakini ninachotaka kukisema ni nini? Ahadi ya Mungu inadhibitika pale mtu anapochukua hatua kutaka kuidhibitisha hiyo ahadi. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Warumi. Awanza na Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 20. Nataka nikupeleke namna ambavyo ukianza kuchimbua kisima chako uanze kumwomba Mungu, naomba unipe neema kwanza kabisa ya kulishikilia neno lako, kusimama kwa neno lako, unipe neema ya kuelewa kile ambacho unakisema. Mithali sura ya 4 mstari wa 20, 22.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote.
Amen. Naomba urudie tena.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote.
Amen. Hebu muulize jirani yako, neno unalo?
Neno unalo?
Manake inaanzia hapo. Haleluya. Yaani inaanzia wapi? Inaanzia kwenye neno. Kwa unaweza ukawa unaomba, Baba nataka afya, niwe na afya mimi. Afya, afya. Hey. Anasema afya it's a product. Afya ni matunda ya kulishika lile neno ukaliweka moyoni. Kama kuna kaugonjwa kameingia kwa sababu yoyote, ni lazima utafute kaneno ambako kanaonyesha kamesimama kinyume na ako kaugonjwa, ili kaugonjwa kenyewe kaondoke na nafasi yake ichukuliwe na neno. Haleluya. Anasema usikilize, uyaweke moyoni. Sasa ukiyasikiliza Ukayaweka moyoni, ukayazingatia, yenyewe ndiyo yanageuka kuwa nini? Afya. That said, kuna maombi mengi ambayo tuliyaomba hayakuwa mambo ya kuombea, ilikuwa ni mambo ya kutii. Nimeweka uzima na mauti mbele yako, chagua uzima ukaishi. Kwa vitu vingine it's a matter of choice. Amen. Lakini mtu mmoja anachagua mauti, akiona mauti inakaribia anaanza katika jina la Yesu, mauti nakukemea. It doesn't work like that. Haifanyi kazi hivyo. Inaanzia huku mwanzoni kwenye kuchagua. Ukichagua A utapata matokeo ya A. Ukichagua B then utapata consequences za B. Na Kristo tuko maarufu. Unachagua mauti alafu ukifika unaanza kuikemea mauti, nakukemea, nakukemea. Repent and go back to the choices. Look at your choices. Angalia kile ambacho unakichagua. Angalia jinsi ulivyochagua kuishi. Haleluya. Angalia, kwa sababu inaanzia kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Haianzi kwenye, nisomee hapa nani, Mithali sura ya 10 mstari wa 27. Haianzi kwenye kuikemea, haianzi kwenye matokeo, inaanza kwenye uchaguzi. Baadaye ule uchaguzi ndio unaoleta matokeo. Na ukitaka kubadilisha, ukitaka kuchimba kisima hicho, ni lazima ubadilishe staili. Amen.
Amen.
Leo nataka kila mtu awe na afya isiyobishaniwa kwa jina la Yesu.
Amen. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Yapunguzwa. Yaani kumcha. Kwa hiyo umri mrefu na miaka mingi inaanzia kwenye kumcha Bwana. Haianzii kwenye kuboresha mazingira. Sababu mazingira yameharibika kwa sababu ya kutokumcha Bwana. Amen. Ardhi imechafuliwa kwa sababu ya kumwaga damu zisizokuwa na hatia ambazo zinalia mpaka unakuta kwamba nchi inaanza kuingia kwenye ukame, kwenye nini. Lakini wanasayansi watudanganya ya kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi, kwamba unaweza ukaangalia hali ya hewa haieleweki. Hali ya kwetu Kilimanjaro ilikuwaga kuna wakati wa baridi, kuna wakati mwingine joto la kawaida. Siku hizi baridi mpaka barafu, ikitoka hapo jua mpaka na migomba inakauka. Sasa what is this? Lakini ukija kuangalia kuna sehemu ambako tumeacha asili. Amen. Amen. Tulipokuwa watoto, nikiwa mdogo kabisa, tulikuwa kuna tabia fulani ambayo watu walikuwa wanafanya, nafikiri siku hizi wameacha. Mzee akivuna tu mazao atatenga, anahesabu kabisa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zaka, 11 20 zaka. Unaona kabisa wameegemezea mgomba, ndizi ile kubwa kabisa ndio ya shukrani kupeleka kanisani. Siku hizi wanavuna hata havijakomaa vizuri, utakutana navyo barabarani, vinaenda mjini kuuzwa. The norm has changed. Alafu wanakaa ndizi zote mnapeleka kwenda kuuza Dar es Salaam, alafu mnaanza kumwambia Baba tubariki, bless us Lord, bless us. Na sisi wahubiri sasa tukiona ya kwamba hayo ndio mnayapenda, nasema receive your blessings, pokea. Pokea shamba la mahindi utalipata wapi? Pokea shamba la ndizi.
Halo mbinguni.
Nataka shamba. It doesn't start with the law mbinguni. Amen. It doesn't. Kuna mahala ambako inaanzia alo mbinguni na kuja kumalizia tu.
Amen.
Amen.
Amen. Vijana, amen. Mabinti, amen. It doesn't start with alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka mume. Wewe. Angalia mwenzako mwambie nataka gari.
Nataka gari.
Aianzia hapo, hebu rudia tena andiko hilo mtu wa Mungu.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Ya kwamba ukiamua kuungana na wasio haki inapunguzwa. Na hii ni ahadi Mungu alishasema kuanzia Mwanzo 6:3 kule. Sasa hebu waza kama amesema ya kwamba umri wake utakuwa miaka 120 usipotenda haki. Yaani udhalimu tu. Yaani mtu anafanya udhalimu alafu anawaza ya kwamba ataendelea kuishi. Na bahati mbaya wadhalimu wengi hawayajui haya maandiko. Ndio maana unakuta mtu mdhalimu anajikusanyia mali, anakusanya, anakusanya, lakini Biblia inasema siku moja kulikuwa na tajiri akakusanya mali nyingi, akasema nitaongeza ghala zangu. Alipomaliza kuongeza ghala, amekusanya kila kitu, baadaye akasema nafsi yangu starehe. Siku huo akamwambia, pumbavu wewe, naitaka roho yako. Alikufa na miaka mingapi mimi sijui, lakini nilikuwa najua ana utajiri. Na najua kwa hakika kabisa alikufa mapema.
Chini ya 50.
Chini ya 50. Kwa hiyo naangalia wadhalimu wengi kwenye dunia yetu ya kawaida. Ndio maana nimekuambia we have changed vitu ambavyo haviko kawaida vionekane vya kawaida. Amen. Waovu wengi ndio wanaonekana kwenye maisha haya wamefanikiwa. Tena ule utajiri wa haraka haraka. Na utajiri wa nchi unategemea wewe ni mtoto wa nani. Ukishakuwa tu mtoto wa fulani, utainuka utaenda pale. Mauti inakusubiri. Kwa sababu it doesn't work like that. Mtu akiwa mdhalimu, mtu anafanya udhalimu mpaka kwenye kazi ya Mungu. Udhalimu mkubwa mpaka kama kulifungia kanisa. Linaniumiza. Alafu wanatarajia wataishi maisha marefu, yatapunguzwa. Amen. Yatapunguzwa. Yaani, naomba urudie tena hilo andiko.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Yaani tunapomcha Bwana kunaongeza siku zetu. Kwa mtu anapotufungia kanisa anamaanisha tusiishi maisha marefu. Anamaanisha ya kwamba sisi tufe tunaotakiwa kumcha Mungu ili tuishi maisha marefu.
Atakufa yeye.
Sasa angalia adhabu yake. Hebu maliza kusoma.
bali miaka yao wasio haki
Wale wasio haki
itapunguzwa.
Amen.
Amina.
wajiandae. Wajiandae. Sisi tutamcha Bwana. Ukitufungia msituni, tupo tu tunamcha Bwana. Kwa nini? Tuna ahadi ya kuishi maisha marefu. Tuna ahadi ya kuwa na afya. Tuna ahadi ya kuishi bila magonjwa. Tuna ahadi ya kufanikiwa. Tuna ahadi sisi. We have a promise. We have a promise. Yaani wewe unapoamua kututoa kwenye hiyo njia, umekubali kwa hiari yako wewe mwenyewe kupunguziwa miaka.
Amina.
Kwa hiyo aidha tumeomba upunguziwe au hatujaomba, kupunguziwa kuko pale pale. And it is not upon us to say upunguziwe. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, Yesu, je, safari hii ndio unakuja kurudisha utawala wa Wayahudi? Akasema hiyo haijawekwa chini ya mamlaka yangu, ila ninyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Hiyo ishi ya kwamba nani anayekuja kulipiza kisasi iko chini ya mamlaka ya Baba.
Amina.
Amen. Sio sisi kuamua. Yaani hata kama ukimwombea, yaani umekaa kabisa unawaonea huruma, unaomba Baba uwarehemu kwa kosa walilolifanya na kufungia kanisa. Haiko ndani ya mamlaka yako. Hiyo iko juu ya mamlaka ya Baba mbinguni. Amen. Baba ameshasema Au ni waovu, watapunguziwa siku zao, watapunguziwa hakika.
Hakika.
Amen.
Amen.
Yaani hakuna kukatisha 60. Na kama kwa bahati mbaya uliotufanyia hivyo umeshafikisha 60, ujue ndio saini imeshakata.
Tayari.
Amen. Naongea neno la Mungu, naongea neno.
Amen.
Kwa kinachotokea sasa, watu wengi duniani wanakuwa adui wa Mungu, alafu jamani, niombeeni, niombeeni, niombeeni nimalize hii safari salama.
Mbele kwa Mungu.
Wewe umalizi salama. Naomba urudie tena kwa mara ya mwisho.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali
Yaani ukimcha Bwana kama hivi tunavyofanya, kunaongeza siku. Kwa hiyo kumbe kuishi muda mrefu ni ahadi ya mtu anayemcha Bwana. Kwa kama unajijua ya kwamba mimi ni mcha Mungu, yaani ile kuishi maisha marefu sio jambo la kubembeleza. Baba, nipe maisha marefu na kusii kwa jina la Yesu Kristo mwanao. Yesu alikufa msalabani ili niishi. Kumcha Bwana
kwaongeza.
kwaongeza siku za mtu. Kwa kunakoongeza siku sio maombi mengi. Ndiyo maana mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Katika mambo mangapi? Yote. Na kuwa na afya yako. Afya inasababisha mtu aishi maisha marefu. Amen. Amen.
Amen.
Tuendelee tena mbele kidogo. Kama kuna mtu ananielewa, sema amen. Hasa wale wagonjwa. Kama ulikuwa unaishi alafu ukafika mahali sasa ni mgonjwa sana, hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ya 5, tafadhali, mstari wa 14 na 15.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Mgonjwa sasa amekuwa bila kujali sababu yoyote iliyosababisha uwe mgonjwa. Amen. Bila kujali sababu yoyote.
na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Naomba urudie tena. Naomba usikilize kwa makini.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Yaani ni mgonjwa, si ndio eh? Yaani kuna mtu katikati yenu mgonjwa sasa amekuwa mgonjwa.
na waite wazee wa kanisa,
Wazee sisi, yani hatuite sisi wazee.
nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Tunapewa sasa access ya kuombea mgonjwa akapona. Sasa kuna mambo mawili ambayo lazima uyaangalie kwenye ile andiko. Jambo la kwanza anasema wazee wakienda waende na kichupa cha mafuta. Haleluya. Alikuwa anatufundisha kukanyaga mafuta au? Je, bila mafuta haiwezekani? Ya pili ndio inayokuja, kuomba kwa imani. Kwa hiyo anointing oil inatumika kumpaka huyu mtu mafuta kama vile vyombo vya hekalu vilivyokuwa vinapakwa kiwe kitakatifu. Lakini mafuta hayaponyi, kama nimeelewa vizuri.
Ndio.
Hebu rudia tena.
Mtu wa kwenu
Kule kuomba.
na kule kuomba kwa imani ndiko kutamwokoa mgonjwa yule.
Kule kuomba kwa imani.
Kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule.
Na hata kama ametenda dhambi atasamehewa.
Nitasamehewa.
Lakini ni nini? Kule kuomba kwa imani. Majeshi, majeshi,
Majeshi ya Bwana.
watumiaji wa maji na mafuta. Andiko linatukumbusha ya kwamba sio maji na mafuta yanayoponya. Kunakoponya ni kule kuomba kwa imani.
Kuomba kwa imani.
Amen.
Kupaka mafuta kwa jina la Bwana. Siku hizi wanakanyaga tu. Siku wakanyaga tu. Na wame exchange kabisa ya kwamba madam mafuta yapo, unaweza ukachukua tu kichupa chako ukakaa nacho nyumbani.
Sure.
Na kwa taarifa yako, mama anapaka, baba anapaka, watoto wanapaka, kila mtu anapaka. Sio kila mtu. According to the Bible ni kwamba mtu huyu sasa ni mgonjwa. Amen. Tumeenda wazee kwenda kumwombea. Kwa hiyo wanampaka mafuta alafu wanaomba kwa imani. Na Biblia haisemi yale mafuta yatamuinua huyu mgonjwa, lakini mafuta yana nafasi yake, kwa sababu andiko linasema hamtahitaji tena mtu kuwafundisha, kwa maana yale mafuta mliyoyapokea yatawafundisha kila neno. Kwa hiyo mafuta haya yanaongelewa kama alama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, unaenda na mafuta ya Roho Mtakatifu, ukiomba kwa imani, huyu mgonjwa atapona.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na leo inatangazwa, kama kuna mgonjwa katikati yetu, kama kuna mgonjwa umemwacha nyumbani, kama kuna babu yako mgonjwa, leo tukiomba kwa imani ataguswa kule kule.
Hey. Amen.
Mafuta ya Roho Mtakatifu hayabebwi kwenye kisado, hayabebwi kwenye kichupa kidogo, hayabebwi kwenye pembe, hayabebwi kwenye chupa ya maji ya uhai, hayabebwi kwenye chupa ya maji.
Amen.
Amen.
Amen. Mafuta ya Roho Mtakatifu unaagiza tu.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Cha msingi unayo.
Imani.
Kama hauna, ndio maana sasa unatafuta vichupa chupa.
Aya.
Haleluya.
Amen.
Yaani mafuta ya Roho Mtakatifu yakikata, inabidi utafute vichupa chupa ujaze ya kwako.
Ukanyunyize.
Nyumbani kupikia.
Yaani ukiona tu ya roho yamekata, inabidi utengeneze namna. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Ninakataa kutengeneza namna za kulazimisha uweza wa Mungu. Ndio maana sasa nakwambia, nataka nikusikilize. Paulo akasema injili tuliyowaletea sio maneno matupu ya kushawishi shawishi, bali ni uweza wa Roho Mtakatifu, dalili na nguvu, udhihirisho wa nguvu katika Roho Mtakatifu. Alikuwa anamaanisha mafuta ya Roho Mtakatifu yakishakuwepo, vichupa chupa vitapungua. Kwa sababu yani sasa hivi yani mafuta haya na ni andiko hili watu wanalitumia, ila sasa alisema wazee
Na waende.
na waende nyumbani.
Wazee, wazee,
Siku hizi sasa vitoto, mabinti wanayafuata, wamama wanayafuata, wababa wanayafuata, na ukija nayo kila mtu anayo ya kwake.
wazee.
Akitaka kwenda shule, badala ya kumwombea mtoto, Baba, katika jina la Yesu ninaomba upendeleo juu ya mwanangu, paka tu mafuta.
Hey.
Njoo, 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 usiende shule bila mafuta.
Aya.
Ilikuwa wazee waende kwa mgonjwa. Sasa sisi wazee siku hizi hatuwezi kwenda kwa kila mgonjwa, tunasema mgonjwa wako mlete. Kama hauwezi kumleta, yuko Kinguruwira, Unampelekea moto huko huko.
Amen.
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 Ukiza tu mafuta ya Roho Mtakatifu yabubujike kule, atapona huko huko.
Amen.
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 Ukiona kaimani akamo, kama utengeneze kichupa. Tengeneze kichupa. Majeshi, majeshi.
Amen.
Nakaribia kumaliza. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Kutoka, mtu wa Mungu. Kutoka sura ya 15. Si kama kuna mtu ananielewa. Somo langu ni kuchimbua kisima cha afya na maisha marefu.
Yeah.
Kutoka sura ya 15 mstari wa 26.
Imeandikwa, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amen.
Kwa hiyo akishatokea tu ni mgonjwa, akishatokea ya kwamba yeye sasa ndio ni mgonjwa, alishakuwa mgonjwa, ahadi ya uponyaji ipo moja kwa moja.
Amen.
Amen. Imenyooka.
Oh, safi.
Imenyooka, imenyooka. Hebu nenda kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53. Ahadi ya Mungu imenyooka, lakini ina condition mle ndani ya kwamba kumbe hata huyo mgonjwa anatakiwa ajue ya kwamba Bwana, mimi nataka mumwambie neno la Mungu. Hata kama ni mgonjwa kabisa, mnong'oneze, sema Bwana Yesu, naja kwako. Cha pili, lazima ujue ya kwamba mimi nimesulubiwa pamoja naye. Cha tatu, ujue ya kwamba mimi nilikufa pamoja naye. Ujue pia ya kwamba alipofufuka na mimi nikafufuka naye. Kwa nini? Kwa sababu mateso yote aliyoyapata aliyapata kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa hiyo ina maana kaugonjwa hata kama kapo, kama kuna mtu sasa ambaye yupo kama alivyosema kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba akiwepo mgonjwa kati yenu, then wazee waende wakamwekea mikono. Hapa anasema hata wewe mwenyewe kwa kukiri ya kwamba Yesu ulipigwa kwa ajili yangu na kwa kupigwa kwako mimi nimepona, tayari unapokea uponyaji. Kwa hiyo tunaona njia mbili za kudili na mgonjwa. Ya kwanza wazee kwenda kumwombea, ya pili wewe mwenyewe. Lakini mwisho wa siku, nafasi ya kwangu mimi, nafasi ya kwako wewe kama mtu anayemwamini Kristo kama mwana wa Mungu iko pale pale. There's no way utakwepa nafasi moja ukasema utapata kingine. Haiwezekani. Hakuna namna ambavyo utaacha kumkiri Yesu alafu ukatarajia kwamba utapokea uponyaji. Hamna jambo hilo. Hamna. Hilo hakuna. Amen. Amen.
Amen.
Ya kwamba unaamua kubeba huzuni zako alafu ukaanza kuwalaumu watu. Ameniumiza sana. Yaani alivyonifanya sitakaa nisahau. Tena siku nikifa itakuwa tu nimeuawa na huzuni zake huyu. Wewe mwenyewe. Yaani mtu anakutia huzuni. Anakutia huzuni mpaka unakufa. Alizichukua huzuni zetu. Amen. Akayabeba masikitiko yetu. Alichubuliwa kwa makosa yetu. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho utafika mahali ukakibeba ukasema hiki jamani ni mimi. Nilikuwa nataniana na mtu akaniuliza, wewe unaweza ukafa kwa ajili ya mtu? Nikamwambia mimi siwezi kufa kwa ajili ya mtu. Akaniuliza, nikamwambia sasa kazi ya Kristo itakuwa nini? Alishakufa yeye kwa ajili yangu na huyo mtu inatosha. Majeshi, majeshi. Alishakufa kwa ajili yako na mimi, usitake na mimi nife tena. Kwa sababu cha kwangu hiki kitakuwa hakina thamani sasa. Tunatakiwa turudi tu kwenye Isaya 53. Kila mtu arudi pale, ndio msingi.
Eti hapo kwa ajili ya
Mabinti tu wanaulizaga kaka, eti uko tayari kufa kwa ajili yangu? Eti ndio tafuta mume, unataka afe kwa ajili yako.
Naingilia kazi ya pasta.
Baba yetu wa imani Mzee Ibrahimu
moto na shetani.
alipofika Misri akaona watu hawana hofu ya Mungu, akamwambia the wife, aisee, waambie kwamba ni dada yangu.
Anampangilia shetani jana.
Isaka na yeye hivyo hivyo,
Mwambie huyu
waambie baba. Mtu akikwambia atakufa kwa ajili yako ni muongo, kwa sababu anataka kudilute kazi Yesu aliyoitenda msalabani.
ni mwongo kabisa, yani
Anaingilia kazi ya Yesu.
anamzungumza Yesu mwongo, mfisiri kwa ajili yako
Haleluya!
nilikufa na mnafikia Yesu
Kwa hiyo ndugu yangu, ukisikia binti anaanza kukwambia kama utakufa kwa ajili yake,
anamzungumza.
Majukumu ya Yesu.
Yesu alishakufa na kifo hicho kinatosha. Amen.
Amen.
Katika Torati karibia vitu vyote utakaswa kwa damu, na isipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Lakini damu ya Yesu inanena mema na ina nguvu kuliko damu ya mafahali, ina nguvu kuliko damu zingine zote. Amen.
Amen.
Damu ya Yesu ndio ushindi wa Mkristo. Unasikia? Mimi kusema jamaa, utakufa kwa ajili yako. Uko tayari kufa kwa ajili yangu? Kristo alikufa kwa ajili ya mkewe kanisa, kabla hata hajamchukua. Alishakufa ili kwa kifo chake kanisa liandaliwe. Amen. Wewe binti unataka mtu akuchukue ili akafe kwa ajili yako.
Mmoja
Mwisho wa siku, ndoa ya mwanaume na mwanamke tunayoiona duniani ni mfano tu wa ndoa ya Kristo na kanisa. Amen.
Amen.
Amen. Ni mfano tu, mfano tu.
Amen.
Sasa Kristo alishakufa, lakini huyu wa kwako wa mwili akifa mara moja, yaani mwili utaishi, utaitwa mjane, yaani jina lako litabadilika akikufia wewe.
Shindo
Anaanza kukemea.
yani
Haleluya! Majeshi majeshi. Na kufundisha ya kwamba kuna kisima hiki watu hawakigusi kwa sababu ya misconception nyingi sana. Yaani binti anaolewa kwa sababu anataka apate mwanaume wa kumlinda. Sasa wewe, damu ya Yesu haitoshi. Kama kuna binti unataka kuoa mwanaume akuoe ili akulinde, na kama ukivamiwa na majambazi afe yeye kwa ajili yako, you're wrong.
hamna hiyo.
Vijana wanasema hamna hiyo. Habari. Nachotaka kukisema ni nini? Inaanza na wewe kuyaweka maisha yako kwa Yesu ili usalama wako uhakikishwe. Amen. Inaanza na wewe kuweka maisha yako kwa Yesu ili damu ya Yesu iliyomwagika itende kazi kwenye maisha yako. Amen. Haianzi na wewe sasa kufanikiwa au kutokuwezekana kuuawa. Inaanza na kumwamini Yesu ambaye alishakufa na mimi nikapata privilege ya kuingia kwenye kifo chake. Tunahesabiwa haki bure kwa imani. Kwa hiyo inaanza imani ili uhesabiwe haki. Abrahamu akamwamini Mungu, kwa sababu ya imani hiyo akahesabiwa kuwa mwenye haki. Kumbe inaanza na kuamini, afu baadaye unahesabiwa. Kuchukua neno la Mungu ukalishikilia, baadaye likageuka kuwa uzima. Hii ina maana gani? Ya kwamba mwenye neno, aliyejaa neno, ana uzima. Kinyume chake ni kweli Asiyekuwa na neno amejaa magonjwa. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Kutoka, nisomee Kutoka sura 20. Ndiyo, Kutoka 20 mstari wa 12.
Kutoka 20 mstari wa 12 imeandikwa, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Hili nalo linawashinda watu wengi. Very simple. Watu wakishaokoka wanasemaga baba kenyewe kalevi tu kako kijijini. Kalevi kale kanabeba hadi ya mtu. Kanabeba maisha kabisa ya mtu. Kama ukimheshimu unapata maisha marefu, kinyume chake ni kweli, si ndio? Ukimdharau maisha mafupi. Kwa tunapata sababu nyingine kwa nini watu wanakufa mapema. Kwenda mjini, potelea huko, mzee akipiga simu umeblock. Simu naye piga kwa sasa haipatikani. Sasa anasema tu mwanangu anafanya kazi mjini, yuko busy sana. Simu yake yani hata huwezi kuipata, kumbe kajamaa. Kablock mzee. Kazee kanasumbua sana aka. Kwa tunaona sababu nyingine ya kuishi maisha marefu, ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Sitaki kwenda kukaa hapo sana, naomba uende kwenye Zaburi ya 91. Lakini tukifika hapo kwenye Zaburi ya 91 tunaweza tukaishia hapo.
Zaburi 91 mstari wa kwanza imeandikwa, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Nenda mstari wa 16 baada ya kusoma.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa pale kukaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Ndio maana nimekuambia tangu mwanzo ya kwamba inaanza na mtu mwenyewe, alafu baadaye ndio Mungu anafanya wajibu wake. Hakuna sehemu kwenye Biblia ambako Mungu amesema tu ya kwamba atakufanikisha, atakuponya bila kuweka uhusika wa mtu. Ya kwamba Mungu ameweka kabisa balance ya kwamba wewe ukifanya hivi mimi nitafanya hivi, ukifanya hivi nitafanya hivi. Hata wokovu, kuna watu wangefika mbinguni siku hiyo akamwambia Mungu, kusema mimi nilikuwa nasubiria tu niokoe, lakini akasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Waliompokea, sio kila mtu, sio kila mtu. Amen. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wokovu kuna jambo ambalo unatakiwa kufanya. Watu wanasemaga wokovu ni wa bure, lakini wokovu sio bure. Kuna kakitu unatakiwa kukifanya pale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimleta mwanawe duniani alipe gharama ambayo mwanadamu yote asingeweza kulipa. Sasa inapokuja kwako as a free package, sio kweli kwamba ni bure. Na ndiyo maana anatulazimisha sasa ya kwamba tuupokee. Anayelazimisha tu kuwa ndani huwa ni shetani. Kwa sababu pepo likiingia ndani likaamua kugeuka chochote, kansa nini, wao wanalikaribisha. Unakutaga tu ipo uvimbe, kumbe kapepo kameingia mle ndani. Macho hayaoni, kapepo kameingia mle. Lakini yeye Yesu, tazama nasimama mlangoni nabisha.
Anabisha mpaka utakaposikia. Umruhusu wewe mwenyewe kuingia. Ndio maana Mungu amempa mwanadamu uchaguzi. Kwa kumbe hata kuwa na afya bado ni uchaguzi, sio? Amen.
Amen.
Kuwa na afya ni uchaguzi. Kuishi maisha marefu ni uchaguzi. Amen. Haleluya.
Amen.
Na mtu ananielewa, nataka twende tuombe.
Amen.
Nataka twende tuombe. Nataka twende tuombe. Nataka twende tumuombe Mungu kwa sababu nataka twende mbele za Mungu kuomba. Maombi ya leo ni kufukua kisima cha afya na maisha marefu. Nataka tufike mahali kama mtu wa Mungu kuishi sickness free life, maisha yasiyokuwa na magonjwa magonjwa. Watoto wetu waishi maisha ambayo hayana magonjwa magonjwa. Amen. Ukiwa unaomba na wewe unaangalia kuna ahadi hii hapa na hii na hii na hii na hii zinatoka kwa Mungu. Je, nimezisimamia? Kama umezisimamia, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, na neno lake limethibitishwa, limethibitishwa kabisa, limethibitishwa kupita mashaka ya kila aina, ya kwamba ukifanya lile ambalo Mungu amekwambia ulifanye, yeye lazima atafanya lile la kwake. Kwa hiyo kuishi kwenye afya isiyokuwa na mgogoro ni maisha endelevu ya kila siku, ambayo ukiamka asubuhi unapalilia, ukilala jioni unapalilia. Amen.
Amen.
Sasa hivi dunia imebadilika kabisa. Ukitaka kuishi maisha marefu atakwambia kanuni: amka asubuhi saa 11 kupiga mazoezi, ukimbie barabarani. Rudi kwenye Biblia inasema, mtu mmoja alinichekesha kweli, kaandika kwenye group, leo nimeamka asubuhi bana niende jogging. Baadaye wakati nasoma Biblia nikakutana na andiko linasema asiye haki ukimbia asipofuatwa na mtu. Akaamua sifuatwi na mtu, sikimbii. Lakini ni nini? Kuna namna. Tulikuwa tunaongea siku moja kuhusu kufanya mazoezi. Sasa tumeongea, tumejadiliana, mtu mmoja akasema, lakini nyinyi wachungaji bwana hata hamhitaji kufanya mazoezi. Ukimaliza tu kuhubiri ni mazoezi tosha. Nikamwambia tena mazoezi ya rohoni na ya mwilini. Kwa nini? Kwa sababu kuongea muda wote lazima uwe na neema ya Mungu, si ndio eh? Na kusimama kuhubiri masaa mawili lazima uwe na neema ya Mungu pia. Kaafya kakiwa mgogoro, nimekuwa umeshakaa sasa. Hebu nisomee mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo mimi ninamwamini Mungu niendelee kuwa na afya ili niwaongoze wengi kutenda haki, na nikifika mbinguni ning'ae kama nyota.
Amen.
Amen. Kwa hiyo na wewe lazima iwe lengo lako hilo, ya kwamba nikifanya Mungu atafanya, nikifanya Mungu atafanya. Wote watakaonitumikia nitawaheshimu. Ukimtumikia Mungu atakuheshimu. Amen. Sasa heshima huwa kanaletaga afya fulani hivi. Ukiona mtu anakuheshimu unajisikia vizuri, si ndio eh? Sio kujisikia vizuri kunaleta afya fulani hivi ndani. Yaani kama unadharauliwa, nione, hey. Unajisikia kabisa unanyong'onyea. Siku nyingine hauendi kazini, akikuuliza mbona hujaja? Naumwa sana. Lakini haumwi, umetengeneza tu kwa sababu umechoka na ile dharau, si ndio eh? Lakini Mungu ameahidi ya kwamba mtu atakayemtumikia wataondoa ugonjwa katikati yake, atampa afya. Kwa hiyo kumbe afya njema ipo, imehakikishwa. Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa mtu mmoja dhambi ikaingia duniani, na kwa mtu mmoja dhambi ikaondolewa duniani. Mhubiri ile sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nisomea tu mstari wa kwanza inatosha.
Mhubiri 12.
Ndio.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Unaona? Kwa Biblia inatukumbusha ya kwamba kuna vipindi ambavyo unatakiwa kumwamini Mungu, kumtumikia Mungu kwa bidii, kumtumikia Mungu kwa bidii sana. Amen. Sasa watu wasinikoti kwamba vijana, baba akasema, oh, tunatafuta tu kuolewa. Yesu akirudi hakuna tofauti. Yaani kule hamna mwanaume, hakuna mwanamke. Wote tutakuwa tu mabibi harusi wa Yesu, si ndio eh? Ila akichelewa, olewa. Na ujenge familia nzuri tu. Lakini isiwe kwamba hilo ndio jambo yani unaloliwaza tu. Yaani niende kanisani nikaombewe nipate mchumba. Niende kanisani ili nikaonane na yule kaka. Niende kanisani na kuna katabia sasa hizi zetu. Tukiwa vijana ulikuwa ukifika kwanza, hata kama mmeenda kumtembelea mtu, ukifika nje unaangalia kwanza viatu vipo, unajua na saizi yake na unavijua. Usipoviona unaingia humo ndani unaona hii safari haina maana. Alafu ukirudi kwenye kikao cha vijana unasema siku hizi watu, yani hata kama tukisema tukamtembelea mtu watu hawaendi. Sio kwamba watu hawaendi.
My love hayupo.
Sio kwamba watu hawaendi. Afika ibadani watu wanaangalia tu kwanza. Alafu baadaye tena mkiwa mnakosoana, siku hizi watu hawaji kabisa ibadani. Wewe, wote tuliokuwepo sio watu sisi. Sio kamwambie tu huyo nani wako mkiwa wawili, mbona siku hizi hauji ibadani, kuliko kusema siku hizi pastor, siku hizi watu hawaji ibadani. Mimi ninashangaa sana. Sasa siku hizi watu kwenye mazoezi hawaji. Wewe sema tu fulani haji kwenye mazoezi. Majeshi majeshi. Yaani kama lengo lako ndio hilo, Yesu akirudi utaachwa. Na anaweza akarudi hujaolewa. Wale wenye wachumba wananiangalia wanasema, acha basi. Mimi naongea tu neno la Mungu. Amen. Ya kwamba Yesu akiwahi hakikisha unaondoka na meli kwanza. Akichelewa, olewa, jenga familia, ishi miaka 120, ikiisha rudi kwa Baba kwa amani.
Amen.
Amen. Kwa sababu kuna ahadi ya kwamba atakapokuja wale waliolala mauti watafufuliwa kwanza. Lakini lala mauti una miaka 30. Lala mauti miaka 60 tu. Lala mauti miaka 70. Unasema nimetimiza. Na wanakuandikia. Watu wana print t-shirt siku hizi. Vita amevipiga.
Piga mwendo amemaliza na imani ameilinda.
Mwendo. Imani ameilinda. Wewe. Imani ameilinda. 55. Imani yenyewe kailinda saa ngapi?
Hata akili haijakuwa.
Sasa vita ndio vinaanza. Yaani vita ndio vilikuwa vinaanza kabisa. Haleluya. Mimi nataka niamini. Amen. Ya kwamba alivyosema maisha yetu tukiwa na nguvu miaka 80, then ina maana miaka 80 pale ndio ushastarehe, usha set basis, endelea kula mema ya nchi, unamalizia sasa kwenda 120. Lakini kufa amejaa tabu. Hii wapi neno la Mungu? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako.
Kama roho yako inavyofanikiwa, watu wakijua hili, tungetafuta mambo ya rohoni kwa bidii. Amen. Tafuta yani kwa bidii kabisa yani. Ukisikia kuna chansi ya kumtumikia Mungu, mtumikie kwa bidii. Na niliwafundisha habari za karama. Kama karama, kama unajisikia wewe ni mwombezi, omba kwa bidii. Unajisikia na karama ya uponyaji, ponya watu wengi kadiri iwezekanavyo. Nenda mpaka hospitali, wainue, wainuke. Una karama ya kufufua waliokufa, fufua. Ukikutana nao, yelele yelele, wanaenda kuzika, waambie naweza kumwombea mgonjwa wenu, wakikataa waende wakamzike. Kama una karama ya utoaji, toa kwa bidii ili ufalme wa Mungu ujengwe. Haleluya.
Amen.
Kama una karama ya kutia moyo, usiogope kwenda gerezani. Kuna watu kule wamekatishwa tamaa, tia moyo. Kama unajisikia una uponyaji, unageuka kuwa mzee, unaenda mafuta ya Roho Mtakatifu yapo, ponya. Amen. Ukijisikia una karama ya kuhubiri, hubiri. Baadhi ya makanisa ukisema tu baba, najisikia na wito, nakwambia sokoni, watu wakahubiri sokoni. Na kwenda kuhubiri sokoni mpaka uende pale lazima uwe yani uko tofauti. Hebu waza, mhubiri uko pale umeweka kispika chako, watu wanapita tu, alafu wewe unahubiri tu. Siku ile inakuja, ule moto hauzimiki, wale funza. Alafu watu wanakupita tu. Hakuna hata anayekusikiliza. Hili ni imani kubwa sana, sio? Kama una kipawa, kama una karama ya kuhubiri, heri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini dunia iliyojaa hekima inakwambia tuwe na hekima. Kama ni watu wakusanye. Lakini mimi nataka nikwambie hata wale wanaohubiri sokoni huwa kuna mtu yuko hapo amelengwa na Mungu. Muuzaji wa nyanya yuko hapo, yeye haondoki. Anauzia wateja wawili, anaendelea kumsikiliza huyo. Na wawili, anaendelea kumsikiliza. Kuna siku kila neno linalopandwa lazima litazaa matunda yake, kwa sababu neno la Mungu haliwezi likatoka likarudi bure.
Amen.
Ni kama vile mvua inapotoka juu ikinyesha ardhi lazima itachipua. Kwa hiyo mtu mwenye ujasiri wa hivyo kahubiri tu. Kuna mtu mmoja ambako pale unapokwenda kulinena neno la Mungu amelengwa na Mungu aokolewe. Amen. Lakini wenye karama hizo za kuhubiri hapo tu anaomba, Baba nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nikilipuka kama mabomu. Ya nini? Unataka kulipukia nani? Nguvu Baba, nguvu ya kuwafunga wachawi. Nenda sokoni, sema kuanzia leo wachawi unayeloga hapa sokoni ninakudhihirisha. Alafu unakuta kimama kimoja kinasema kumbe ndio kinaloga wengine. Amen. Cha mwisho, kila mahala ambako Mungu amekupeleka huwa anakupeleka kwa kusudi. Amen. Na kusudi, sema sio kamshahara ambako anakupa. Kwa sababu kusema ukweli, kwa jinsi ambavyo baadhi yetu tunavyofanya kazi, sifikiri kama kale kamshahara ndio tunako kafuata, kwa sababu ni kiduchu kiduchu. Wakati mwingine Mungu anakupanda mahali, anataka angalau ukifika hapo uombe, uombe tu, uombe tu, uombe tu. Wakati mwingine Mungu anakupeleka mahali umng'oe mtu, akung'oa kwa jina la Yesu. Sababu mwisho wa siku, kwani wakutukosea wameisha makazini kwetu kule? Wakutukosea wameisha kwenye biashara zetu. Sasa mbona bado hapo? Yumkini Mungu amekupeleka hapo kwa ajili ya kwenda kumng'oa. Mwisho wa siku lazima ujue kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na nikwambie, Daudi amekufa akiwa na wingi wa siku kwa sababu ya kusudi alilokuwa nalo. Kusudi lile lililomweka duniani. Na alipokwisha kutimiza kusudi hilo akaondoka. Hakuwa na haja ya kukaa tena. Amen. Sasa mimi Ninatamani nitakapotimiza kusudi la maisha yangu, then niwe pia nimeshiba wingi wa siku. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila Yesu akirudi, naenda na meli ya kwanza. Usisubiri. Baba anasema eti mtu kama akiachwa, sio mimi kwa jina la Yesu. Sio mimi kwa jina la Yesu. Akiachwa eti anasema utafute tu maji na vimikate vichache ukatafute pango mahali. Sasa mapango yapo mjini hapa au utarudi kijijini?
Aspani
Milima ya hapa Dodoma hivi milima ipo.
kwa wageni. Kuna
Milima
Sasa milima yenye mnara kule si wanakuja hao wenye minara yao.
wakati nyumba
itakukimbia.
Kwa hiyo dawa ni kuondoka na meli ya kuondoka na meli ya kuondoka na meli ya kwanza.
Kwanza.
Ila akichelewa chelewa, olewa, fanya biashara, fanya kila kitu, fuata maagizo ya Mungu, ishi kwa neno, omba kwa bidii. Amen. Baba alitufundisha jambo la muhimu sana. Ukihisi tu umekosea, dakika hiyo hiyo usiwaze ya kwamba nikifika chumbani nitatubu. Hapo hapo umekosea getini pale, umejikuta kuna mtu kakupandisha nani mukari na wewe ni Mmasai, alafu ukajikuta umemtukana emori, umempiga mabao. Usitoke getini kuja ndani, kwa sababu ukiwa kwenye bomba pale jambo linaweza likatokea, parapanda, matarumbeta yanaweza yakalia hapo, alafu baadaye ajikuta umeachwa. Piga bao, ukumbuka, Baba naomba unisamehe. Na usije ukaanza kujisingizia, sikuwa namaanisha kumpiga baba, naomba unisamehe. Sema tu baba, nimekosea. Amen. Moja kwa moja. Baba, yani mimi sikuwa kabisa nataka kuchukua hizo hela, lakini nilikuwa na shida, alafu hela zenyewe wameziacha tu. Sasa naomba.
Kwa nini yeye konda hajadai change?
Eti sasa si hajanidai yeye mwenyewe sasa, yani ulikuwa nayo. Angekudai ingekuwa ugomvi. Amen. Ninaongea hivi kwa nini? Kwa sababu kuna vidhambi vidogo vidogo, vidhambi vidogo vidogo tunavifanya kila siku na hatufikirii kama ni dhambi. Utukufu majeshi, uko wapi? Niko hapa kwenye kona baba, naingia hapo sasa hivi. Mtu yuko mjini anamwambia niwaishi, niwaishi, niwaishi. Unasikia kabisa muungurumo wa boda na upepo. Lakini huyo mtu anasema niko hapa tu kwenye geti naingia. Unachungulia jamani, mbona aje? Majeshi, majeshi. Baba, niko tu hapa kwenye kona. Kwenye kona yenyewe anayesema ndio baba anakusubiria hapo. Watu wanapo justify yani mwana wa Mungu anasema baba, nilikuwa hapo nilipokuambia kwenye kona hapo. Kwa imani nilikuwa namwamini kabisa Mungu atafika. No, no, hapana. Wewe ni mgeni, hata wewe mwenyewe si ndio? Mtu yani, ninachoshangaa sana, siku moja nimesafiri kwa basi kutoka hapa Dodoma mpaka nimefika Dar, mtu anamdanganya mtu. Yaani tuko hapa Kibamba, tunaingia hapo stendi sasa hivi tu nisubiri. Jamani, jamaa yuko Dodoma ujue. Alafu kuna mtu anamsubiri. Tumesimamishwa hapa na traffic, sijui hata anataka nini. Nikataka nimgeukie, wewe unajua Yesu anaweza akarudi, tuko bado kwenye basi. Lakini watu walishafanya ya kwamba hiyo ndio namna mpya ya kuishi. Na wengine wanapenda hata kudanganywa. Yaani mwingine ukimwambia ukweli hakuamini. Yaani mtu anafurahishwa kumwambia nakuja, nipe dakika 5 tu. Wakati unajua hata masaa mawili haufiki. Yaani wewe waza, unakuja mjini unamwambia mtu nipe dakika 5 na uko Chalinze Nyama. Kwa ndugu yangu Esther, yaani uko Chalinze Nyama kule. Alafu uko kwenye basi, yaani hauna control nalo. Hapo unamwambia dakika 5 tu nafika hapo. 5, hesabu tu vidole vya mkono hivi. Sikifika 5 niko hapo.
Mwangalie mwenzako, mwambie Yesu akirudi hakikisha unapanda na meli ya kwanza. Mwambie hayo madogo madogo, najua saa nyingine mpaka umeyazoea. Anza sasa, mwambie ukiyafanya utubu. Na kama mtu mzima, hakuna mtu mzima ambaye anapenda kutubu kitu hicho hicho kila saa. Yaani ukimaliza tu kupiga baba nisamehe, nimemdanganya tena, unaenda inapigwa simu nyingine kwenye safari hiyo hiyo, inabidi udanganye watatu wanne. Ukija kufika mwisho, yaani lazima ujitafakari, jamani, hii dhambi mpaka lini? Baba naomba unisaidie. Jeshi majeshi. Yaani baba jamani, yaani akianza kuongelea dhambi tu lazima niseme mimi. Badilika sasa. Amen. Amen. Na hapa sasa wale ambao unajua leo baba amenisema. Sijamaliza siku moja kuhubiri. Sasa baba si ungetuambia tu. Watoto, yaani wale ambao uko karibu nao wanawaza leo katuamulia. Mungu anataka ubadilike. Amen. Anataka ubadilike. Kwa nini? Kwa sababu kuishi kwenye afya kunahitaji commitment yako wewe binafsi. Lakini pia maisha marefu yanaenda na kutokushindana na Mungu. Kwa sababu kilichosababisha aseme ya kwamba sitashindana na mwanadamu mpaka akaweka limit ya miaka 120 ni dhambi na vitu vya kujirudia rudia. Mpaka Mungu aseme mimi sitashindana na maana mwanadamu anafanya, Mungu anamsamea, anafanya, Mungu anamsamea, anafanya, Mungu anamsamea. Mpaka Mungu akawaza, mbona kama mashindano, waovu wamejaa duniani kila mahali. Mungu anaangalia, anawaza hii dunia. Alafu bahati mbaya wakati wa gharika Mungu akaapa akasema sitagharikisha tena nchi. Lakini sio kweli. Kuna watu bado wanakufa na mafuriko na wazaga. Sio mkono wa Bwana. Moto kama wa Los Angeles ule. Sio mkono wa Bwana ule. Chanda cha Bwana kabisa. Afu ukiuliza wanakwambia mabadiliko ya tabia nchi. Unasingizia waongo. Unasingizia tu. Ni matokeo ya dhambi. Dhambi endelevu duniani. Amen. Matokeo ya dhambi endelevu. Ya kwamba wanafanya mpaka wanazoea, wanaona ya kwamba hii dhambi ndiyo aina mpya ya maisha.